Njema ilotimilia
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu alayka ya maulaya ya Rasul Allah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah ya qatil Karbala ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika usiku unaojulikana kwa jina la Lailatul Ashir au Lailatu Ashura. Ni usiku wa kupambaukia Ashura ambayo ni tarehe 10 ya Mfungone katika mwaka wa 1440. Kawaida mipangilio yetu huwa tukisikilia usiku wa leo baada ya masiku yaliyopita kutoka usiku wa tarehe kwanza mpaka usiku wa yana, makhatibu huwa wakilielezea tukio hili la Karbala katika pande zake tofauti na mafundisho yake mbalimbali. Lakini ifikapo usiku wa leo huwa ni lazima tusimame kukisikiza kisa cha Ashura. Na sisi tuketipo leo kukisoma kisa cha Ashura, tumetanguliwa na Qur'ani wakati ilipokuwa ikieleza ziswa za mitumi na ziswa za watu wema. Tukitukua mfano mmoja tu bila ya kuyarefusha, twende kwenye tunayoyataka ambayo ni marefu. Tutukue mfano wa kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina wa alihi salatu wassalam. Allahumma salli ala, ambao Mwenyezi Mungu ameteremsha sura akaiamkua suratu Yusuf na akatueleza kiswa ambacho kwa namna fulani chafanana sana na kiswa cha Karbala. Yusuf, wale waliomfanyia yale yote waliomfanyia walikuwa ni nduze, baba mmoja, mama ni tofauti. Ukiyasoma matendo yale ya kinyama waliomfanyia, kutaka kumuua, Wakamtupa kisimani, wakampiga na mateso mengi yalikuwa kumpata. Utapata msukumo wa kimsingi ilikuwa ni hasad, ambao Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia am yahsuduna nasa ala ma ata, wao wawahusudu watu kwa mambo aliowapa Mungu. Cheo alichokuwa nacho Nabii Yusuf hakukizengea wala hakukitaua wala hakukifanyia kampeni, ni maamuzi ya mbingu yalimtagua na yakamweka nafasi ile. Lakini hasad ikawafikisha nduze kumfanya yale waliomfanya. Upande wa pili, lakini usikiangalie tu kisa cha Nabii Allah Yusuf kwa upande wake muovu wa maovu aliotendewa, pia kiangalie katika upande wake wa subra aliyokuwa nayo Nabii Allah Yusuf, imani aliyokuwa nayo, kumtegemea Mwenyezi Mungu katika matatizo yote yalimkumba, alikuwa bado ana thika, ana tawakkul na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 100%. Na yaloendelea Karbala kwa namna moja ama ni nyingine, kuna watu walikuwa wahusiana kidamu. Mfano nitawapa mmoja tu. Alipoteremka mwane Imam Hussein katika mapambano alikuwa akijulikana kwa jina la Aliyul Akbar, katika jeshi la Yazidi walimkhutubu wakamwambia, inna laka ma'ana rahiman, sisi tuna uzao na wewe, kwa sababu mamake ni mjukuu wa Abu Sufyan. Upande wa mama babake ni al-Imam al-Hussein, upande wa mama ana nasaba yamfikisha kwa nani? Kwa Abu Sufyan. Sasa wakataka kuitumia ile, wakamwambia kwamba sisi tuna nasaba, ukia tutakupa amani, watana na Hussein babako ndo huku kwetu, na tumekuhakikishia utapata amani. Ana majibu yake akayajibu maarufu, akiwaambia nasaba bora inaustahiki kulindwa ni nasaba ya huyu mulotoka kwa kumuua. Sasa hapa waona kwamba kuna watu walikuwa wanadamu. Hata leo ukizungumza Bani Hashim, ambao ndio tumbo hili lilomzaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sitosema yeye ni Muhammad ibni Abdillahi ibni Abdul Muttalib ibni Hashim, sio ndio wakaitwa Bani Hashim? Ni huyo babu akiamkuliwa Hashim, na jina lake ni Amr. Ile Hashimu ni jina la hirimu, ni laqab tu alipewa kwa kazi. Kuliingia ndaa siku moja Maka, akatumia pesa zake akawa apika chakula, mikate na supu, akiivundavunda akiwagawanyia watu. Ndio mshairi mmoja wa Kiarabu akamsifu akanena, Amru alladhi hashama tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijafu. Amru, yani wewe tunamuita Hashim, ndio hashama tharida. Tharida ni ule mkate unaotiwa kwenye maziwa. Hashama ni kuvunda vunda kitu. Akamwambia Amru alladhi hashama tharida liqaumihi, alikuwa akiwavundia mikate kaumu zake. Warijalu makkata, kipindi hiko watu wa Maka, musnituna ijafu, wamepatwa na chaka, wamekuwa zigonda. Tunaona wale watu wenye ndaa namna matumbo yao yaambatao, ule ndio huitwa ijafu. Si wale ng'ombe waliootwa katika Nabii Yusuf kwamba kuna ng'ombe saba simanun na ng'ombe saba ijafu, zigonda wale, ndio akabandikwa ina la nini? La Hashim. Umayya, na hili kabila tunaloliita Bani Umayya ambao ni Yazid ibni Muawiya Ibni Abi Sufyan, inaendelea Ibni Sakhar mpaka Ibni Umayya. Umayya na Hashim ni makazan, wote warudi kwenye tumbo moja la Quraish. Qusay. Quraish ni Qusay, sio mwenye barazanji asema yeye, wasmuhu Quraishun wa ilaihi tunsabul butunul Qurashia, matumbo yote ya Kiquraishi unasibishwa kwake. Sasa nini ilikuwa hali ya hasad kiasi kikubwa, ikapekea mambo kama haya. Kwa hivyo leo twasimama kwenye kisa, upande huu waakilishwa na Bani Hashim, akiweko safu ya mbee ni al-Imam al-Hussein, ambao yana niliwaambia kuna kauli watu nena ni 73, ni 70 na kadhaa, 77, 78, lakini kwa kutoka shakani watu hawazidi 80. Upande huu mwingine aongozao ni Yazid ibn Muawiya akiwa na jeshi la alaf, maelfu 20, 25, 30, wenye kufikisha mpaka 70, lakini ni maelfu ya watu. Man huwa al-Husayn? Hussein ni kijana cha Ali ibn Abi Talib. Mamake ni binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatimatu Az-Zahra alayha salam. Mababu zake upande wa babake ni Abu Talib, ami yake Mtumi, alomuhami Mtumi, alomuyeya Mtumi, alomlinda Mtumi. Mamake babake ni Fatimatu binti Asad, mkewe Abu Talib, ndo alomzaa Imam Ali na ndiye alomuyea Mtumi. Sisi tunajua kwamba baada ya kufa babu yake Mtumi Abdul Muttalib alitukuliwa na nani? Na ami yake. Hutayo ami, lakini aye yao nyumbani ni nani? Ni mama, ni Fatima. Na mahusiano baina ya Mtumi na mamake wa kumuyea Fatima binti Asad yalikuwa makubwa sana kwa kiasi. Siku alipokufa Fatima binti Asad, Mtumi alifanya mambo ambayo hayakuonekana akiwafanyia watu wengine katika maziko. Kwanza alitoa nguo yake akawapa wamkafini nayo. Aliwaambia, huyu ni mamangu alioniea, mvisheni nguo yangu mumtie nayo kaburini, itamlinda na adhabu. Kitu cha kwanza alichokifanya. Pili, kulipofukuliwa ufuko kaburini, maiti hayatiwa ndani ya kaburi, alistopisha Mtumi, akangia yeye akalala kwenye ufuko. Muarikhina watuambie, aliingia kama maiti akalala kwenye ule ufuko wa kaburi. Alifanya nini? Sijui. Kisha akatoka akaweka mwili wake kwanza mahali ambapo kutawekwa mwili wa nani? Wa mamake wa kumuyea Fatima binti Asad. Hawa ni wazazi wa Imam Hussein upande wa babake, na upande wa mamake babu yake ni ashharu minashams, uko wazi kuliko yua, bali yeye ndio yua la mayua, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyanya yake, yani mamake ni Ummul Mu'minina Khadijatul Kubra, wama adraka ma Khadija. Hawa ndio watu waliomzaa Imam Hussein. Upande wa pili tuna Yazid ibn Muawiya ambao amezaliwa na Muawiya ibn Abi Sufyan, babu yake ni Abu Sufyan, nyanyake ni Hindu bintu Utba. Babu yake mwingine ni Utba. Utba ndiye wa kwanza aliyeuawa katika zita za Badri alipotoka katika mapambano ya ana kwa ana yeye na Sayyidu Shuhada Hamza. Hamza alitoka yeye na Utba. Wale watu watatu, kama mwaiangalia ile risala, kulitoka watatu watatu, sio? Huku alitoka Utba na mwane Utba na nduye Utba. Huku akatoka Hamza na Ali ibn Abi Talib na Ubaidullah, wote ni abnai za ami ya Mtume na maami zake. Ndipo pale utampata Hindi alipotukua kiswasi kwa Hamza na akamwambia Wahshi ampasue kifua chake, ana maneno alimkhutubu Hamza. Sikilizeni vizuri. Katika maneno alimwambia, atadhkuru qatla abi, wakumbuka ulipomuua babangu, yani Utba, wa akhi, na ndugu yangu, wa ammi, na ami yangu. Yani ni timu ya Bani Umayya, na upande huu ilikuwa ni timu ya nani? Ya Bani Hashim. Na ndiyo Yazidi alipopekewa kitwa cha Imam Hussein, aliimba mashairi yake maarufu sana akikumbusha Badri. Yameelezwa katika historia ya mashairi. Laita ajdadi bibadrin, nena natamani mababu zangu katika Badri ushahidu, wangekuweko leo wakaona kisasi nilichokitukua. Aliyanena wazi, laita ajdadi bibadrin shahidu. Mwisho akatoa statement yake ambao baadhi ya ulamai, hata ulamai wa ahli sunna wasema maneno haya aliyoyanena kwenye mashairi haya yakithubutu kihakika ni yake, haya moja kwa moja yashamtoa kwenye dini. Akanena laibat Hashimu bilmulki, Bani Hashimu wameutezea ufalume, wamedai ni utumi, kumbe walikuwa wapanga ufalume. Laibat Hashimu bilmulki fala khabarun jaa wala wahyun nazal, hakuna habari zozote zilizokuya wala hakuna wahyi ulioteremka, ni story wameiunda wakatutawali. Hii ni nasun sarih ya Yazid ya kukanusha wahyi na kukanusha utumi. Hawa ndio watu walikuwa wakiongoza zita hizi. Kisa kilianzaje? Sote twaelewa kwamba Muawiya alifika kwenye ukhalifa katika hali ya fitna na fujo iliyoukumba Uislamu na zita za wenyewe kwa wenyewe, Jamal, Siffin, Nahrawan, migawanyiko iliyokuweko. Muawiya akafaulu, kapenyeza, akawa khalifa. Na karibu ya kufa akaandika wasia rasmi wa kumtawadhisha mwanawe Yazid ibn Muawiya. Wenye historia watuambia Muawiya alipokufa ilikuwa ni katika miezi ya Rajab, Rajab Shaabani hapo mwisho mwisho. Yazidi hakuweko. Yazidi asifika alikuwa ni mtu akipenda sana kuishi majangwani kwa kuinda. Alikuwa akitoka na farasi wake na majibwa, akenda akipenda sana kuinda shambani. Mara nyingine alikitoka kwa siku kadhaa. Sasa habari ya kifo ilipotokea hako yeye akapekewa salamu, akamkuliwa, akarudi, akapanda mimbar. Tusisahau kwamba makao makuu ya ukhalifa wa Muawiya yalikuwa ni maeneo yanayoitwa Sham, ambao Sham Ni hii tunaoita leo Syria. Damascus ndio ilikuwa capital city, ndio asima ya Bani Umayya. Akaja Yazid akapanda mimbar, akatoa khutba yake ndefu, akatangaza rasmi kifo cha babake na akajitangaza yeye rasmi kwamba ndio ni mtawala, na watu wakatoka wakenda wakaanza kumpa bai'a. Na bila shaka ilikuwa Sham iko chini ya utawala wao wakicontrol sawa sawa. Baada ya hapo washauri wakamshauri Yazid kwamba ni lazima uandike barua uwapekee maluwali wote walioko katika mikoa tofauti za Kiislamu, kwanza kuwatangazia kifo cha babako, na pili kuwataka watukue bai'a kwa watu ya kukutangaza wewe ni khalifa. Na waqi'an barua zikaandikwa zikapelekwa katika kila mkoa. Kisha wakampa ushauri mwingine ambao mara nyingi nimeeleza mambo haya na lazima tuyayue mara kwa mara. Akamwambia katika ulimwengu wa Kiislamu na hususan Madina, Madina ndio ilikuwa ikiangaliwa ndio ngome. Sauti yoyote inayotoka Madina yaweza kutingisha ulimwengu mzima. Akamwambia ni muhimu sana uishike Madina, na huwezi kuishika Madina kama hutoweza kuwashika watu watatu muhimu. Hawa ndio hatari kwako, kubaki kwako ni hawa watu watatu. Nani? Abdurrahman ibni Abi Bakar wa kwanza, wa pili Abdallah ibni Zubair, Zubair ibn al-Awwam, wa tatu Hussein ibn Ali. Hawa watu watatu ndio hatari hawa, ni lazima hawa uangalie shauri lao. Muarikhina watuambia kwa hivyo barua ilopelekwa Madina ile ya jumla kama zilopelekwa mingine, barua ya Madina kuliingizwa barua ya pili special khasa, imeandikwa maneno mafupi tu hayazidi mistari miwili. Aambiwa luwali wa Madina, aambiwaje? Aambiwa khudhil Husaina wa Abdurrahmani ibn Abi Bakar wa Abdallah ibn Zubair bilbai'ati akhdhan shadidan wa man aba fadrib unuqahu wab'ath ilayya bira'sihi. Amwambia mtukue Husaini na Abdurrahman ibn Abi Bakar na Abdullah bin Zubair watukulie nguvu katika kubai, siwape nafasi. Na yoyote katika hawa watatu atakayekukataa mkate kitwa chake unitumie mimi Karbala, unitumie mimi Sham, kate kitwa. Hapa ndipo mahala kila siku mimi hupanena kwamba oda ya kuuawa Imam Hussein imetoka mwezi wa Shaabani kabla ya Muharram, na kabla watu wa Kufa hawayamwandikia barua Imam Hussein ndoa mausie. Hii ni nukta muhimu ambayo mimi kila mwaka huikariri, nataka watu waishike sana. Oda ya kutoka kwa Yazid kwamba auawe Imam Hussein haikutoka kwa watu wa Kufa, watu wa Iraq, imetoka kwa Yazidi moya kwa moya. Hata Imam Hussein hajaanza thaura wala hakuna habari Muawiya amekufa wala Yazidi ametaguliwa khalifa. Bani Umayya washakata shauri Hussein auawe. Kafika barua usiku, uko msikitini, Imam Hussein amekuya kuamkuliwa na luwali wa Madina, yeye na kina Abdullah bin Zubair na kina nani, wakakukaanza mnong'ono, kunani usiku huu, Kuna jambo gani la ghafla haliwezi kusubiri mpaka asubuhi? Imam Hussein akawajibu akawaambia, halaka taghiyatuhum, halaka taghiyatuhum, mtawala wao shakufa. Akakataa kwenda usiku, akawaambia nipeni muhula mpaka asubuhi, nitakuja mimi mwenyewe. Asubuhi akakusanya barobaro kama 20 wa Bani Hashim, akawaambia nifuatani mpaka Kasrul Imara, yani nende kwenye nyumba ya ule gavana, nyiketini nde musingie na silaha zao. Mukinisikia sauti yangu imeinuka juu, musingoje, pijani kikumbo mlango mungie, muiwe nkuovu ndani. Mkiona mazungumzo ya kawaida sauti hazisikiki, juani hakuna tatizo, hamna haja ya kuingia. Akaingia Imam Hussein, akapewa barua akaisoma, akaambiwa ataka utoe bai'a. Akamjibu maneno yake maarufu ambayo twayanena kila siku sisi, ambao katika maneno haya Imam Hussein alayhi salam aanza kutoa mwongozo wa harakati zake. Sasa akawaambia maneno gani? Akamwambia, ayyuhal amir, e amiri wa Madina, wewe wajua wazungumza na nani? Kwanza akajitambulisha yeye ni nani. Akamwambia, inna ahlu baiti nubuwa, sisi tunatoka kwenye nyumba ya utumi, wa ma'dinu risala, na matimbuko ya utumi, wa mukhtalaful malaika, nyumbani kwetu ndio walikuwa mahala wakitembea malaika mara kwa mara. Mimi natoka hapa. Bina fataha Allah, kwetu sisi ndiyo Mwenyezi Mungu amefungua. Wa bina yakhtim, na kwetu sisi Mwenyezi Mungu atakhatimisha. Fataha bi Muhammad wa yakhtimu bi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Kwa wale wasioelewa, fataha bi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa yakhtimu bil Imam al Mahdi. Muhammad pia ndio atakaye kufunga ukurasa mwisho wa ulimwengu. Bina fataha Allah wa bina yakhtim. Ehe, huyu ndio mimi, amwambia Amir, amwambia na hoyo mtu utakao mimi ndio nimpe bai'a yangu kumkubali ni kiongozi, wamjua ni mtu gani? Amwambia wayazidu rajulun fasiqun sharibul khumur qatilun nafsil muhtarama mu'linun bil fisq. Yazidi mtu fasiq, mnywaji tembo, kila mtu ayua, amejitangaza wazi ufasiki wake, auwa nafsi zisostahiki kuuliwa. Wa mithli la yubayi'u mithla, mfano wangu mimi ninaotoka kwenye nyumba hii hawezi kupiga maondo kwa mfano wa mtu sampuli hiyo. Kakataa kubai. Jamaa wasema ule luwali wa Madina kidogo alikuwa soft, au alikimuelewa Imam Hussein kawa ruhu yake haimpi kumtukulia ujasiri, hakutekeleza amri aliopoa kwamba akikataa mkate kitwa chake ukiete kwangu, hakufanya. Yazidi alipopata habari akaandika barua ya kumuuzulu na akapeleka luwali mwingine. Imam Hussein akaona Madina hakuketiki, akaamua atoke Madina kabla hakujambadilikia. Suala la kimsingi ambalo kila mwenye akili hufaa ajiulize, hili ni suala la kimsingi sana na nataka tulifikirie kimakini. Nenda kwenye kharita, kwenye mepu, jaribu kuangalia, ivute siku hizi hizi mepu za siku hizi zavutika. Angalia masafa baina ya kutoka Madina mpaka kusikilia Karbala, Iraq. Kwa nini suala linalojitokeza, Imam Hussein akatoka kwao, nyumbani kwao, kwenye ngome yao, kwa babu yake, Akenda kupambana kule. Kawaida kila mpiganaji hukimbilia kwao akajihami. Hikma ayua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitu kimoja chataka kifahamike, baadhi ya wanazuoni wasema lau Imam Hussein alibaki Madina akapigana Madina angeuliwa pia, lakini mauaji yale hayangekuwa na athari katika ulimwengu wa Kiislamu, hayangekuwa na athari. Imam Hussein alitaka kutoka ili kuchangamsha ulimwengu, kila kijiji, kila muya alikuwa akipita alikuwa akiuchangamsha. Tatu, ayua yeye ahdi ya babu yake. Babu yake ashamwambia, wewe yatakikana uwawe wapi? Karbala. Hadith maarufu ya Ummu Salama imepokewa na al-Imam al-Hakim, lakini al-Imam Ahmad bin Hanbal na wengineo, wasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikuwa amechoka shughuli zake, akaingia kwa mkewe Ummul Mu'minina Ummu Salama, akamwambia mkewe, nimechoka, nataka kulala kupumzika. Akamtia chumbani akalala. Ummu Salama anena, nikawa mimi huku niko kwenye kazi za jikoni na kupika, huku mato yangu huangalia mlango, wasiingie wajukuu wake, wakaenda wakamwamsha, nataka apumzike. Asema Ummu Salama, nikitahamaki nimeghafilika, namuona Hussein uko juu ya kifua cha babu yake. Akiingia amepanda bab, ameketi kwenye nini? Kifua mtumi ule. Akatoka mbio, ataka raha ya mtumi wa Mungu mumewe, kwenda kumuondosha nani? Imam Hussein asimuue. Akenda amdirika mtumi, humiminikwa na matozi, hulia. Umu Salama akashtuka, kunani ya Rasulallah? Amwambia, kijana changu huyu atauawa katika ardhi ya mkuli wao Karbala. Umejuaje? Amwambia, Jibrili huyu simeme, Jibrili huyu usimeme, ameniilia na mtanga wa kutoka wapi? Karbala. Akautukua bwana mtumi mtanga akampa Ummul Mu'minina Ummu Salama, akamwambia, na wewe utaishi mpaka hichi kifo kitokee, uweke huu mtanga, siku utakaokuona umebadilika rangi, umekuwa rangi nyekundu, jua siku hiyo ashauawa. Allahumma salli ala. Wapi atauawa? Bi ardhin yuqalu lahu Karbala. Kabla hajatoka Madina akenda kumuaga babu yake kaburini. Na mara nyingi ukisoma tarikhi za Ahli Albayt utawaona kila wakati walikuwa wakikabiliwa na shida na matatizo walikikimbilia kaburi ya babu yao. Akenda akapiga maondo kaburini, akinena maneno haya, akimkhutubu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia Allahumma, e Mola, inna hadha qabru nabiyik, hii ni mbele yangu ni kaburi ya mtumi wako Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala. Wa ana, na mimi niketizieo hapa, ibnu binti nabiyik, ni kijana cha binti yake. Waqad hadharani min al-amri, yaliyonifikia ya Allah, ma qad alimta, wewe yayua, sina haja nikusherehee. Allahumma, e Mola wangu, tatizo langu kubwa mimi ni hili, inni uhibbu al-ma'rufa wa unkiru al-munkara, mimi napenda mambo mema na nakataa mabaya, basi ndio tatizo langu. Wa as'aluka, na kuomba ya Allah, ya dhal jalali wal ikram, Bihaqi alqabri, atawassal na kaburi ya Mtume, amwambia nakuomba kwa haki ya kaburi hii, wa man fihi, na aliyomo ndani ya kaburi hii, illa ikhtarta li ma huwa khairun li laka wa ridha wa lirasulika ridha. Thumma baka, sijui nifanye nini ya Allah, hali imenifikia ni hii, nimekimbilia kaburini kwa babu yangu mtumi wako, na tawassal na wewe, nipe khira, yani istikhara, nioneshe ndia gani nifuate mimi. Akawa yuwalia muarikhina nena, wakalia akalia mpaka akapotelewa na usingizi katika kaburi ya babu yake. Alipolala bwana mtume akamuilia usingizini, akamwambia ya Hussein, inna laka maqaman inda Allah, wewe Mungu amekutengea daraja fulani, lan tanalahu, huwezi kuipata daraja hiyo mpaka uwawe shahidi. Yani khira yaja, signal yaja sasa kwamba mwelekeo ni nini? Ni kifo. Ndio alipoinuka aliwaambia watu wake, haya haya tutokeni. Wamuuliza Abdullah bin Abbas, amuuliza ya Hussein, wenda wapi? Amwambia nendao mimi sijui nendao wapi. Kwa nini watu kuwa wanawake na vijana watoto, basi toka wewe tu. Amjibu, hana jibu yeye kwa sababu ashapoa amri. Amwambia shaa Allahu an yarani qatila wa yarahunna sabaya, ni mashiatullah ishapita. Shaa Allah, ashataka Mwenyezi Mungu ni uwawe mimi na hawa banati za mtumi wawe mateka. Mashiatullah. Na hii ni nukta ya pili, napenda muihifadhi, kwamba maamuzi ya kuuawa Imam Hussein kutoka kwa Yazid yashatukuliwa, hayapata barua kutoka Iraqi, na maamuzi ya kufa yeye kujitolea muhanga kufa shahidi ashaamua, aitwe asiitwe, aende asiende, uno ni shaa Allahu an yarani qatila. Akatoka na watu akaingia Maka siku ya Juma tarehe 3 mwezi wa Shaaban. Afika Maka, akaketi Maka, akaanza harakati zake kuamsha watu. Habari ikaanza kusambaa katika mii kwamba Husainu ibn Ali ameamua kukataa kumbai Yazid na apinga ukhalifa wake na awaamsha Waislamu watoke kupinga. Zikaanza kwenda Basra wapi, Iraqi wapi. Hapa Maka ndipo alipoanza kupokea barua kutoka mui unaoitwa Kufa, Iraq. Kitu cha kimsingi pia tunataka tukifahamu hapa. Unajua kiswa tusikipite tu, ingawa wakati ni mfupi siwezi kusherehe kila kitu. Imam Hussein ametoka Madina, hana watu wa kutosha. Na hapa kuna question mark kubwa ambao mwaka jana nilizungumza, kabla hatujawalaumu watu wa Iraki, tuwaulize watu wa Madina walikuweko wapi? Imam Hussein amefika Maka hana watu, na ndipo alipopata barua zikimwambia kama huna wenye kukunusuru ndo huku. Ni maana mii hii yote ilikuwa ya mwangalia tu, toka yeye na watu wake tu, watu 50 60, hata hawa 70 wengine walimfuata ndiani baina ya Maka na Iraq. Kuna watu nitakuja kuwaeleza walijiunga na yeye barabarani. Akaketi Maka, barua zaja zaja, akamtukua mwana wa nduye wa ami yake Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib. Aqil ni nduye Imam Ali, alikuwa na mwane akiamkuliwa Muslim, na ni katika watu walikuwa karibu sana na Imam Hussein. Akamwambia Muslim, wewe ondoka Maka, nenda zako Iraq, Kufa, kahakikishe hizi barua zinazokuja vipi, kisha unitumie salamu. Kama huendeka nende, kama hakuendeki niangalie jingine. Muslim akatoka.
Habari ikafika Sham kwa Yazid kwamba Imam Hussein yuwatembea, ametoka Madina ameingia Maka na yuaanza kuroromesha mia ya Kiislamu. Yazid akatuma kikosi maalumu kilojifita tini ya mahujaji wende Maka kama kwenda kufanya hija, lakini lengo ni kumuua Imam Hussein. Imam Hussein akazipata zile habari, na alipozipata habari zile alikuwa ashafunga ihramu ya haji, yani shafika mfungo tatu, akavunda ihramu yake, hakukamilisha haji, akatoa kafara, akawaambia watu wake tutokeni. Kwa nini tutoke? Wengine wakamwambia baki hapa, utajilinda na Alkaaba, upigane na mui wa Maka. Akamwambia la, sitaki damu yangu itawanywe katika Alkaaba, ihtiraman lilkaaba, kuiheshimu Alkaaba, sitaki damu yangu itawanywe. Akatoka akaanza sasa safari yake kuekelea Iraq. Na baada ya kuwa Muslim akamwetea barua kwamba huku mambo ni mazuri, ndo akawa yuwatembea ndiani, akipita kijiji baada ya kijiji, akikutana na watu. Napenda tu kutaja watu wawili muhimu katika watu waliokutana nao. Mtu wa kwanza ni Farazdaq. Farazdaq au Farazdaq wengine wamuita, ni katika mabingwa wa kishairi wa Kiarabu, na ni katika watu waliokuwa akiwapenda sana Ahlul Bait. Hata tuna yale mashairi hutolewa huku kwetu kwenye kasida, ya saili aina halla aljudu walkaramu indi bayanun idha tullabuhu qadimu hadha alladhi ta'rifu albatha'u wat'atahu walbaytu ya'rifuhu walhillu walharamu hadha ibnu fatimatin in kunta jahilahu bijaddihi anbiya'u llahi qad khutimu paka walaysa qawluka man hadha bidhairihi al'urbu ta'rifu man ankarta walajamu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Asli ya mashairi haya ilikuwa ni mtawala mmoja wa Bani Umayya amkuliwa Husham, amekwenda kutaka kufanya tawafu kwenye Alkaaba, msongamano, akashindwa, akabidi aekewe kiti apumzike mpaka kupungue watu apate kulidara Hajarul Aswad. Hisham mara ameingia Imam Zainul Abidin, mwana Imam Hussein, pweke wende mene na watu wawili watatu. Alipotokea watu wote walipasuka kwenye Alkaaba, wakatoa mwanya, wakampisa, akapita mpaka akenda akadarajiwe, akaondoka. Mmoja katika walikuwa wasimeme pambizoni mwa Husham, katika walinzi wake, akauliza man hadha, nani mtukufu huyu amezokuya akawatukuzwa namna hii? Khalifa hakuna mtia wakilini. Husham akaogopa kumweleza ni nani, akanena simjui ni nani. Farazdaq yuko karibu. Ndio Farazdaq akamtungia shairi lake akamwambia, hadha alladhi ta'rifu albatha'u wa ta'atahu, huyu ni ule ambao ardhi ya Maka yajua paka nyayo zake, akitembea yajua atembewa na nani. Hadha alladhi ta'rifu albatha'u wa ta'atahu walbaytu, na alkaaba ya'rifuhu, yamuyua, walhillu walharamu, na haramu yote ya Maka na nde ya Maka yamuyua. Ndio akamwambia hadha ibn Fatima in kunta jahilahu, huyu ni mtoto wa Fatima kama humjui. Bijaddihi, babu yake, anbiyaullahi qad khutimu, ndio umekhatimishwa mitumi. Wama qauluka man hadha, hilo neno lako kwamba wewe humuyui, laisa bidhairihi, halitomdhuru. Alurbu ta'rifu man ankarta walajamu, Waarabu na wasokuwa Waarabu wamuyua uliomkanusha. Min ma'sharin, akamaliza mashairi yake Farazdaq akinena min ma'sharin, huyu atoka kwa watu hubuhum iman, kuwapenda wao ndio iman, wa bughdhuhum kufrun, na kuwatukia wao ni ukafiri, wa qurbuhum manja wa mu'tasamu, na kuwa karibu na wao ndio maokozi. In udda ahlu tuqa kanu a'immatahum Au qila man khairu khalqillahi qila humu. Turudi kwenye mada yetu. Akatoka Maka akapambana na Farazdaq. Akamuuliza Farazdaq, Imam Hussein amuuliza Farazdaq, vipi hali ya Iraqi? Farazdaq akamwambia qulubuhum ma'ak wa suyufuhum alaik, ni watu wako na wewe kwa nyoyo, lakini mapanga yao yako kwenye shingo yako. Yani ni watu naf'iyin, watu wa maslaha, ni watu waweza kubadilishwa wakati wowote. Imam Hussein akamuata Farazdaq, akaamua kwenda. Farazdaq akamfuata Imam Hussein, amwambia usende, amwambia la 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 la, wewe huwezi kunielewa, mimi sisukumwi na watu wa Iraq. Akatembea akafika mahali akaamua kupumzika, akakutana na bwana aitwa Zuhair ibn al-Qain. Zuhair ibn al-Qain katika mabwana wa Kiarabu, alikuwa na yeye huko kwenye safari zake mbali, umtukuzie mkewe, watu wake, kabila. Amepiga kambi na yeye kupumzika safari, akakuta makhaima ya Imam Hussein, akauliza ni nani? Akaambiwa ni Hussein. Akasema ondosha, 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 sitaki kuketi karibu na mtu nisompenda. Akatenga, akakaa mbali. Imam Hussein akauliza ni makhaima ya kina nani yale? Akaambiwa ule ni msafara wa Zuhair ibn al-Qain. Akamwambia nendani mkaniamkulie. Akatuma mtu ende amkuliwe Zuhair. Na Zuhair hakuna mtu asompenda katika dunia, mwenyewe anena kama mtu amkuliwao Hussein ibn Ali. Akenda, alipofika akapekewa salamu, Zuhair akakataa. Mkewe akaingia kati, na wajua wanawake wana nguvu. Mkewe akaingia kati akamwambia, ukisikiliza utafanyika nini? Humjui amekuitia nini? Nenda ukamsikilize. Akamshawishi, akamshawishi Zuhair akaondoka, akaona wata ndio akamsikilize. Akaenda kwa muda, aliporudi alirudi kuwaamrisha, haya fungueni makhaima yenu. Twenda wapi? Asema twenda kwenye makhaima ya Abu Abdullah al-Hussein. Allahumma salli ala Muhammad. Vipi? Mkewe amwambia umeondoka hapa na mtu umtukiao zaidi ukinena katika hii dunia ni Hussein. Amwambia ndiyo, nimerudi mtu nimpendao zaidi katika hii dunia ni Hussein. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Angalia, usikate tamaa na mtu. Waweza kumuona mtu ni ada ada, na Karbala ina watu wawili yatupa mafundisho, huyu na nitakuja wa pili akiamkuliwa hur, na huyu alibaki na Imam Hussein mpaka akauawa, na katika wa kwanza waliotoka katika mapambano na akauawa, Zuhair ibn al-Qayn. Imam Hussein akaendelea na safari yake, huku atembea akiimba mashairi yake, saamdhi wama bil mauti arun ala alfata idha ma nawa haqqan wajahada muslima, nitaendelea na mapambano yangu. Kijana mshupavu haoni aibu kwa kifo ikiwa nia yake ni ya haki na jihadi yake ni ya Uislamu, hana la kulionea aibu. Akafika sehemu yaitwa Sharaf. Muarikhina watuambia alipofika sehemu hiyo, mara asikia sauti katika wale wafuatao, mnong'ono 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 wazidi. Akitahamaki nini? Awambia karibu tumoingia kwenye mui, kuna nini? Awambia tumeona mayani ya mitende mbali katika lile jangwa. Imam Hussein akiangalia akawaambia si mitende ile, yale ni masikio ya farasi, yale ni masikio ya farasi yamedhihiri kwa mbali, utafikiri ni miti na yale mafumo.
Wakisonga wakisonga, ni kikosi cha jeshi kinachoongozwa na Hurru ibn Ziyad. Ametumwa na Yazid katika kikosi cha wapendeo farasi, wote wapendeo farasi 1000. Kazi yake ni nini? Ahakikishe kwamba Imam Hussein hakuingia Iraq, hakuingia Kufa, na amtenge katika mii, asimkubalie kuingia katika mui wowote, ambakishe majangwani. Kaja jeshi likamzunguka Imam Hussein na likaenda naye mpaka akafika Karbala. Alipofika Karbala akauliza ni ardhi gani hii? Wale wayuwao maeneo wakamwambia hii ni ardhu Karbala. Akamwambia hadha mahattu rihaluna, hadha mahattu rihalina, hapa ndipo petu, hapa ndipo tumefika. Katika safari hii kule Kufa, Yazid alipopata habari Muslim amekwenda amefanya kampeni Kufa, amekuwa na wafuasi kwa maelfu, akamtoa bwana akiitwa Ubaidullahi ibn Ziyad katika makomanda wakubwa wa Yazid. Wenyewe muarikhina wanena alikuwa hana asli ya kitu kinachoitwa huruma katika moyo wake, na kikosi cha jeshi. Amwambia wahi Kufa tusiikose. Naam, Ubaidullah ibn Ziyad alipoingia Kufa aliingia na siasa mbili: akubalio kununuliwa anunuliwa, asiyokubaliwa kununuliwa amalizwa. Muarikhina watuambia Muslim ibn Aqil tangu huswali msikitini watu wamfueteo ni 1000 nyuma, mpaka akitahamaki ambakia na watu watatu, hakuna mtu. Mpaka mwisho amekuwa hukimbia akiingia nyumba baada ya nyumba, jeshi limfuete mpaka wakamshika. Akapigana Muslim mpaka akawa taabani, hajiwezi tena. Wakamfunga, wakamtukua, wakampeka paka kwa Ubaidullah ibn Ziyad katika makao yake. Kukajibizanwa maneno mengi, nitayafupisha. Ubaidullah ibn Ziyad akamwambia Muslim, nitakufanya wewe ni somo kwa wengine. Ndio akaamrisha apandishwe sakafuni, apigwe upanga, akatwe kichwa chake na urushwe mwili wake kutoka juu mpaka chini, kisha ufungwe kamba ule mwili wake, wapoe watu wauzungushe katika barabara za mui wa Kufa, kama kuwaonesha watu kwamba ukijaribu kufuata ndia hii, ndia yako ni hii. Muslim akawa hutururujwa mtururua katika barabara za Kufa, watu wakimpiga kwa mawe, wakimpiga kwa uchafu, maiti ambayo haina kitwa. Imam Hussein akashuka Karbala, ukafika usiku wa yeo, kiu imewashika, wamezungukwa na jeshi. Mara kwa mara ajaribu kuwatolea khutba, kuwaedhea angalau watarudi nyuma, awatahadharisha ni nani yeye, awasikitikia, awaambia na wasikitikia mwenda motoni kwa ajili yangu, lakini hakuna sikio linaomsikiza. Wamemkataza mai kabisa, hakuna mai katika kambi yake kabisa. Usiku wa leo muarikhina watuambia makhaima ya Ahlul Bait, wanawake kwa wanaume, ulikuwa ukisikia mvumo kama mvumo wa nyuki, wenye kuswali, wenye kuomba dua, wenye kuleta istighfari, mpaka kukapambauka asubuhi. Na kabla ya kupambauka asubuhi, ukhti yake Imam Hussein, Zainab bin Ibn Ali, akamwamkua Imam Hussein akamwambia, hali ikhtabarta nawaya ashabika, umewajaribu hawa watu wako nia zao, wasi asubuhi wakakupeka kwa mikono hawa. Nake hali mbaya Sheikh, Kila ukiinua wewe waona watu 70 kwa watu 30,000. Wasiye wakakusalimisha hawa. Imam Hussein amwambia na waamini. Alipoona amemkazania ndio akawaamkua wote ashabi zake, wakiwemo ndani Habibu ibn Mudahir, Zuhair ibn al-Qain na wengineo. Akawakusanya, akawatolea khutba, kisha akawaambia sikilizani, hapa tulipo hakuna nafasi ya hisabu ya ushindi, hakuna hisabu iliyoko ya kifo kesho. Sasa na hawa wanitaka mimi, hawataki nyinyi. Sasa usiku umeingia hili giza, mimi na saha yangu nimewapa ruhusa, nimewasamehe, hamuna madhambi. Imam amewapa idhni, mimi nimewasamehe, hamuna kosa, kimbiani mmoya mmoya, mwenye mkewe ashike mkono, mwenye mwane ashike mkono, msiandamane, mmoja toke kwa huku. Hili giza la usiku, ittakhidhuhu jamala, lifanyeni ndio kipando chenu, mupotee. Au akishtuka asubuhi itakuwa nimebaki mimi tu, watanimaliza kuisha, haina haja tufe sote. Waqi'an, natamani wakati unakuwa wakubali, kwa sababu ni maneno ya Kiarabu ya fasiri ya moya moya, lakini ni muhimu sana muyasikie. Ilikuwa yale majibu wanaomjibu wale walikuwa ni watu katiti, lakini walikuwa na nyoyo, subhanallah. Mmoja aliinuka akamwambia, wallahi lau mimi nitauliwa kwa kukatwa kiungo kimoya baada ya kimoya, sio mpigwe panga nife, anikate chanda, wanikate cha pili, wa hivyo mpaka wanimalize, kisha wanichome moto, kisha niregeshwe tena ruhu, kisha wanifanye tena hivyo hivyo, kisha niregeshwe tena ruhu, nifanyiwe hivyo mara alfu, wallahi ma taraktuka ya Hussein, siwezi kukuata, siwezi kukuata kabisa. Mwingine amwambia, lau nitatungikwa kwenye fumo nitolewe kama nyama ya kusaga, kwa lugha zetu, ziwe hurushwa katika anga, niondoke uwanda hunu, wallahi siondoki. Imam Hussein akawa azisikiliza zile khutba. Naamini katika haraka yake yote Imam Hussein hakuna wakati alikuwa ukiteka moyo wake kama kipindi kile. Matozi yamiminika, ndio akawaambia maneno yake yalosajiliwa katika historia makubwa sana, akiwa khutubu akiwaambia, wallahi la a'lamu ashaban mithla ashabi, sijui mimi kama kuna maswahaba kama maswahaba zangu nini. Na waqi'an wale ndio wanaostahiki kuamkuliwa Shi'atu ahli albayt, wale 70 na kitu, na hakuna aliyokimbia. Watakukimbia asubuhi kumepangwa zita, kila mmoja uko mstari wa mbee ataka idhini kuanda yeye. Katika kazi kubwa alokuwa nayo Imam Hussein siku ya Ashura ni kumtaua nani? Kila mmoja amwambia ana, nipa ruhusa mimi niande, nipa ruhusa mimi niande. Kalipanga jeshi lake. Katika ashabi zake walotoka kwanza ni bwana akiitwa Al-Hurr. Hapa ndipo nataka niwaelezee kisa cha huyu Al-Hurr. Al-Hurr ibn Yazid Ar-Riyahi, huyu ndiye yule alokuya na kikosi cha jeshi cha 1000 akitumwa na Yazidi ili ahakikishe Imam Hussein hakuingia katika mui wowote. Huyu siku ya Ashura alibadilisha mawazo. Ile mijadala, khutba, alifika wakati muarikhina watuambia uko yula farasi, na huyu alikuwa ni katika mashujaa wa Kiarabu, alikuwa ni katika makomanda akihesabiwa mmoja kwa 1000. Wamuona uko yula farasi hutatarika. Mmoja katika jeshi la Yazidi akamwambia, ya Hur, hatujawahi kukuona na hofu kwenye zita, wewe umepambana na majeshi ya kisawasawa hukutingishika, leo wasimama mbele ya watu 70 na kitu, wewe watetemeka. Apapatika Hur, dhamir imeanza kuamka, yamchoma dhamir, yamuuliza.
Ndio awaambia mimi siogopi, hakuna kinachonitisha, hata wale 70, hata kukaitwa 70,000 hawanitishi. Ehe, nini? Akaambia mimi niko kwenye mjadala na nafsi yangu huitaguza pepo na moto. Niko kwenye debate mimi na nafsi yangu, naiuliza nafsi yangu, wataka pepo ama wataka nini? Ama wataka moto? Ukitaka moto nibaki huku tuwaue, nikitaka pepo iko upande ule. Ndio hiki kinya munionacho na rangi imenibadilika ya mwili, nimehudhurisha moto wa Mwenyezi Mungu na pepo yake. Muarikhina wasema muda si muda akampiga uwati farasi wake, akaenda mpaka kwa Imam Hussein. Kitu cha kwanza alipomkabili Imam Hussein alimwambia, iko nafasi ya toba? Sikilizeni vizuri sana jamani, iko nafasi ya toba? Naam. Wale waambiao watu kwamba hakuna nafasi ya toba, makosa. Imam Hussein amwambia naam. Kwa nini? Amwambia lakini mimi ndo nimekueta hapa, haya yote yatakao kukupata leo mimi ndio nimefanya nini? Nimeyasababisha. Hal min tauba ya Aba Abdillah? Amwambia naam. Amwambia basi ili nifute madhambi yangu, nipa ruhusa niwe ni wa kwanza wa kufa kwako, nipe ruhusa. Imam Hussein akamwambia nenda. Akatoka akapigana mpaka wakammaliza. Alipoanguka, kila alokuwa akiuawa katika uwanda wa Karbala akianguka katika ardhi kwa kupigwa panga, likimtoka sauti ya Aba Abdillah akimuita Imam Hussein. Imam Hussein akaenda akimkimbilia, akawa yuwamfuta mtanga na damu kwenye nyuso zake, na huku akimwambia anta hurrun kama sammatka ummuka hurra, wewe ni mtu huru kabisa kama mamako alivyokuita jina la hur. Anta hurrun fi dunya wal akhirah. Akasonga wa pili Muslim ibn Ausaja katika masahaba zake, akenda akauawa. Habibu ibn Mudhahir, Habibu ibn Mudhahir alikuwa muarikhina watuambia ana miaka 80 na kwenda uzuri hawezi. Katika watu wazima alokiakilisha wazee Karbala alikuwa ni Habibu ibn Mudhahir. Akatoka Zuhair ibn al-Qain ule tulomzungumza, akauawa. Wahab bin Habab, Burair ibn Khudair, John Maula Abi Dharr. Watuambia John ndo alikuwa akiakilisha Waafrika katika uwanda wa Karbala. Inshallah siku moja Mungu akinipa nafasi nataka niwazungumzie hawa ashabi wa Imam Hussein, kila mmoja kwa kabila yake na maeneo watokao. Ni muhimu sana tuwajue. Ndani kulikuwa kuna Warom, ndani kulikuwa kuna Waafrika, ndani kulikuwa kuna Wafursi, kulikuwa kuna kila kabila pale ndani na kila age, kutoka miaka 80 mpaka miaka 10 na miaka 8 na 9. Tangu kijana wa miezi 6 aliuawa mpaka mtu mzima wa miaka 83. Walipomalizika ikaajia ni ashabi za Imam Hussein, wamemalizika ni ahli beiti zake. Nitatosheka na kuwataya watatu peke yake katika ahli beiti zake. Wa kwanza alotoka ni mwane Aliyul Akbar. Aliyul Akbar. Wasema alimsonga babake akimwambia babake, idhan li, nipa idhni. Imam Hussein akizungua uso, akimkariria idhan li, Imam Hussein akizungua uso mpaka mara ya tatu akamkubalia, akainua mikono yake akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma shahad, e Mola shuhudia, laqad baraza ilaihim, sasa hivi anaowateremkia uwandani ni kijana ambaye hakuna katika familia yetu sote anayefanana na mtumi kwa sura na nyendo kama huyu. Wa kunna idha ishtaqna ila rasulillah nadharna ilayhi, tulikuwa tukimtamani mtumi tulikimwangalia nani? Aliyul Akbar.
Akatoka akapigana, kiu imemshika. Muarikhina wasema mpaka uzito wa upanga hauwezi kwenye mikono yake. Akampigia yowe babake akimwambia, ya aba Abdillah, ya abi, hal min shurbati ma'in, naweza kupata angalau tama la mai? Abu Abdillah al-Imam al-Hussein amwambia, hakuna, hakuna mai kabisa. Nenda kwa babu yako wa kungoja katika Kauthar, atakunywesha mai yake. Ali al-Akbar akapigana mpaka akauawa. Akaja Qasim. Qasim ni kijana cha Imam Hasan. Wamekhtalifiana muarikhina baina ya miaka 13 mpaka miaka 16 umri wake. Babake alipokufa Qasim alikuwa ni mtoto yatima, akamtukua Imam Hussein kumuyea. Alipokwenda Qasim kwa ami yake akamwambia, ya amma, nipa idhni. Imam Hussein akawa yuwalia, yuangalia, huyu ni kijana yatima. Akamkazania mpaka akakubali, akamwambia ngoja. Akaagizia kiemba cha Imam Hasan. Akawaambia banati, nietiani kiemba cha ndugu yangu Hasan bin Ali. Akampiga. Akaagizia kandu, akamvisha. Kisha akamwambia teremka. Qasim alipoteremka, kijana hawezi kupigana. Wakati aenda huku na huku, wasema mmoja alimpiga upanga katikati ya upaa wake. Baadhi ya muarikhina wasema alimwawanya katikati, alianguka nao mpaka tiati, huku ikimtoka neno ya amma ya Aba Abdillah, akimuita ami yake Imam Hussein. Hakuna kipindi Imam Hussein alionekana akilia kama wakati amemshika Qasim kwenye mapaja yake, damu imemuogesha katika mapaja yake. Wakauawa. Akaja nduye katika ndugu zake Imam Hussein kwa baba, akiitwa Abul Fadl al-Abbas, Abbas bin Ali bin Abi Talib. Alikuwa na umri kama miaka 26 28, lakini wasema katika vijana wa Imam Ali alikuwa ana nguvu za kimwili kisawasawa, mrefu. Hata baadhi ya watu wasema alikuwa mzuri sana, na ndio sababu katika majina yake akamkuliwa Qamaru Bani Hashim. Jina lake maarufu akiamkuliwa Qamaru Banu Hashim, na alikuwa toli kiasi kikubwa sana, na ndio alikuwa utukuzie bendera, yani ndio komanda wa jeshi la Imam Hussein. Akaya mbele ya Imam Hussein amwambia, ya akhi, nipana mimi idhni nende nikapigana. Imam Hussein amwambia, tumebakia mimi na wewe, kuna tena mtu. Imam Zainul Abidina ni mgonjwa uko ndani, amelalishwa kitandani. Amwambia, ikiwa hapana budi uende ya akhi, sikiza sauti za wanawake na vijana walia, wote wapiga mayowe, ma ma ma, wataka mai. Amwambia, nguvu zako ulizonazo waweza kuhakikisha umewaitea mai hawa? Sababu mto uko upande wa pili, jeshi limekingiwiza mto. Abul Fadhl amwambia naweza. Akamwambia basi itakuwa umefanya jambo kubwa sana, waitee walau shurba, japokuwa mtu apate tamatama. Asema Abul Fadhl al-Abbas akatukua kiriba cha mai, kapanda farasi wake, akawasonga, akafaulu, akapasua jeshi mpaka akaingia ndani ya mto. Akainama, alipoingia ndani ya mto akateka mai kutaka kunwa yeye. Kiu na imemshika mtana, jua la waka katika jangwa. Mai yakikurubia mdomoni, akakumbuka kwamba Hussein ibn Ali bado hajanwa maji. Akazungua mikono yake, mai yote yakatawanyika. Akasema, Mungu asinijalie kuingia mai mdomoni mwangu kabla hayajaingia katika mdomo wa Imam Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allah. Akateka mai, Akatukua kiriba akakifunga, akarudi na farasi akimbilia sasa kupasua tena jeshi afike kwenye khaima za wanawake na banati za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lakini hakufaulu. Walimtangilia na Umar ibn Saad alikuwa akiongoza jeshi akawaambia wanajeshi, hakikishani hakufika na hayo mai kule. Wakampiga, wakamkata mkono wake wa kulia. Muarikhina watuambia alikatwa mkono kutupa tiati, akayashika mai kwa mkono wa kushoto na huku yuwakimbia kuyafikisha mai. Wakampiga upanga, wakamkata mkono wake wa kushoto. Muarikhina watuambia akayapiga makamama yale mai kwa zile ziganjo zilizobaki za mikono na kifua chake, na huku akikimbia kwa maondo ataka kuyafikisha ile mai. Wakamtangilia kwa kiasi ambao ilikuwa mwili wake hauangaliliki. Wasema muarikhina, Abul Fadli al-Abbas alikuwa kutoka utotoni ainukie kwa very close na Imam Hussein, hakuna mahala amemwata, lakini hakusikiwa hata siku moja kumwamkua nduye kwa jina la ndu yangu ama kwa jina la Hussein, hajawahi kusikiwa. Saa zote alikimuita imma ya Maulaya ama ya Aba Abdillah. Kwa mara ya kwanza alipozidiwa akianguka tiati, lilimtoka neno ya akha, ndu yangu ya Hussein. Imam Hussein alipomfikia Abul Fadli al-Abbas, atunda kitwa chake amweka kwenye mapaja yake kumliwaza. Abul Fadli al-Abbas akataa, akiondosha kitwa akiweka kwenye ardhi. Muarikhina watuambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu Abul Fadli akataa. Imam Hussein amuuliza nini ya akhi? Amwambia kila alokufa leo alikikuita wewe na ukenda ukimliwaza mpaka akikabidhi ruhu yake. Nafikiria utakapokumalizwa wewe, nani atakayekuwa kuketi na wewe? Nani? Hakuna tena mtu, hakuna tena mtu. Imam Hussein alikuwa kila anayemalizwa akiuawa akiketi naye mpaka akikata ruhu, kisha akimwangata akenda naye mpaka kwenye makhaima akimkabidhi maiti, isipokuwa Abul Fadhl al-Abbas hakwenda naye. Muarikhina wamekhtalifiana, wasema sababu nini? Kila mmoja ametaja sababu yake. Kuna baadhi wasema mwenyewe Abul Fadhl alimuhusia, amwambia usinipeke kwenye makhaima. Ni nini? Amwambia astahi an ara bintaka Sukaina, na una haya kumkabili binti yako Sukaina, nimemwahidi nitamwetea mai, usinipeke kwenye makhaima. Baadhi wanena kwamba alikuwa haangatiki, yani mwili haushikiki tena, hawezi kumtukua kumfikisha, walivyomkatakata kila sehemu, aliwatwa pale pale. Na ukienda leo Iraqi, pale pale alipozikwa ndipo pale pale alipoua, na katika kila mkono wake kuna kaburi yake. Kwenda utapata mkono wa kulia ni wapi, mkono wa kushoto ni wapi, na mwili wake ni wapi. Abul Fadhl al-Abbas kabakia peke yake Imam Hussein. Akarudi huku kwenye makhaima, awapa habari mai hayakupatikana. Mmoja katika wake zake amwetea mwani Abdallah. Abdallah na miezi 6, amwambia huyu tabani ukijana. Imam Hussein anamwambia alanipa, pengine huyu hana kosa, nitazungumza nao watamhurumia. Katukuliwa kijana, akatatiwa kitambara, akapewa al-Imam al-Hussein, akawa ametoka katika jangwa, amemuinua ule kijana, awalingania, awaambia, ikiwa sisi wakubwa tunakosa, tumewakosea, tumedhulumu, tumefanya maasia, twastahiki kuuawa, madhambu hadha tifl, huyu kijana ana dhambi gani? Mpeni yeye tu mai. Waqi'an khutba iliathiri kiasi fulani. Muarikhina wasema kuligawanyika katika jeshi la Yazid, kukaanza mijadala baina apewe asipewe, mpaka kukawa kumetoka mpasuko. Ndio akaruka Umar ibn Saad akamuita Harmala. Harmala kwa lugha za Kieo alikuwa ni subshooter, Katika wapigaji zembe mahodari sana. Akamwambia, ya Harmala iqta' aljidal, ukate mjadala, sisi tutapasuka jeshi. Wa madha afala, mwambie mfanye nini? Amwambia mpige chembe kijana umuue. Ndio Harmala akatukua chembe akampiga chembe kijana katika mikono ya babake. Wasema kile chembe kiliingia minal warid ila alwarid, kilimrarua shingo yake. Imam Hussein aliikinga ile damu akairusha mbinguni akimwambia Mwenyezi Mungu, fashhad, shuhudia wametufanya nini watu hawa. Akarudi katika makhaima, akashika nguzo, akatoa mwito wake ule. Ndio leo ukisikia ile labbaika, kwa wale watu hawaijui labbaika ya Hussein ilianza hapa. Ndio akashika ile nguzo peke yake akinena maneno yake maarufu, hal min nasirin yansuruni, kuna mtu yoyote atanusuru na mimi nimebaki peke yangu? Hal min mughithin fayughithuni, kuna msaidizi yoyote katika dunia hii aweza kunisaidia na mimi? Akatoka Imam Zainul Abidina ameshika gongo, wasema alikuwa hawezi kutembea kwa maradhi. Amwambia, babangu, mimi nimekuja kukusaidia. Imam Hussein akizunguka akamuita Zainab shangazi yake, amwambia, ya Zainab, mregeshe haraka kwenye khaima. Huyo ndio dhamana peke yake ya kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau alimalizwa na Imam Zainul Abidin, hakuna mtu ankuleo sharifu katika dunia hii. Amwambia mregeshe haraka ndani ya khaima. Taban ule ni imam, ndio mrithi. Lau atauawa Imam Hussein auawe na Imam Zainul Abidin, yani baqaul alam bila imam. Amrisha Imam Zainul Abidin aregeshwe. Akawa mkuu sasa wane Nduze, Sukaina, Ruqayya, Zainab na wengineo, Ummu Kulthum. Akawa waambia alwidaa, alwidaa, sasa ni time ya kuwawaga, nieteni nguo matambara. Wakamwetea nguo matambara akavaa. Kwa nini ya Aba Abdillah wataka nguo matambara? Asema watanivua nguo hawa. Hawa wakishakuniua hili vazi langu la zita watalifanya ni ghanima, watauata mwili wangu uchi katika ardhi ya Karbala. Kwa hivyo nipeni nguo ambazo hazimvutii mtu, nivae ndani. Atoka awaga huku wamemshika, aja na Zainab salamullahi alaiha, mwanamke alikuwa na moyo wa kijabali. Sheikh amuita, ya akhi, rudi. Imam Hussein alikuwa hawezi kumjibu Zainab kwa la, akateremka katika farasi akarudi mpaka akamkurubia Zainab, amwambia, ya akhi, nakuomba, nataka mambo mawili tu kwako. Pia jambo gani? Amwambia, nifungulia shingo yako. Imam Hussein akamfungulia shingo akambusu. Akamwambia, nifungulia na kifua chako. Imam Hussein akamfungulia kifua akambusu. Kisha akainuka Zainab akaekelea nahwa al-Madina, muarikhina atuambia, akazunguka akaekelea upande wa Madina, akamuita mamake, akamwambia, ya umma, e mamangu, laqad isturji'atil wadi'a, amana ulionipa nishaitekeleza. Imam Hussein aona ajabu, kunani? Amuuliza Zainab, amana gani? Amwambia, siku mametu Fatima alipokuwa yuwafa aliniamkua akanibusu kwenye shingo yangu na akanibusu kwenye kifua changu, akanambia siku utakapokumuona Imam Hussein wahidan faridan la nasira lahu, hana mwenye kumnusuru, mbusu kwenye shingo yake kwa niaba yangu, kwani hapo ndipo patakapokuwa materemko ya mapanga yao, na umbusu kwenye kifua chake, kwani hapo ndio patakuwa maliwato ya nyayo za farasi wao. Amwambia, nimetekeleza amana yangu. Imam Hussein akateremka akapigana, akiwamaliza upande hunu, akimaliza upande huu, mpaka kukatoka amri wakiambiwa, idhribuhu dharbata rajulin wahid, mtangilieni kwa pamoja, huyo hamumwezi, Mkienda naye hivyo. Ndio wakaanza wenye kumrushia zembe, wenye kumrushia mafumo, mpaka kikaja chembe, wasema kilikuwa ni chembe kina nta tatu, kikakita kwenye paa lake la uso. Ndipo mahala aliposhindwa kutembea. Alipiga maondo, akashika upanga wake, kawa kuanguka haanguki na kusimama hawezi kusimama. Wakawa hawana ujasiri wa kumsonga, ameziwia upanga na lazima kipatikane kitwa. Enda wa kwanza arudi, asema siwezi, nendani mkamkate kitwa. Ule wa kwanza alikwenda alinena, nikimkabili nimeona sura za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siwezi. Kenda wa pili, mpaka alipokwenda Shimir ibn Dhil Jawshan, ndio akamsukuma, akatanuka kwa tani, akapiga ondo kwenye kifua chake, akamgawanya kichwa chake, toa kichwa mbali, mwili mbali, wakazitukua zito wakaziweka kwenye mafumo, wakitembea nazo, wakiteza ngoma, wakisherehekea. Na banati za Mtume waangalia mambo yanayofanyika. Lakini msikilizeni Zainab. Zainab ametoka kwenye uwanda wa Karbala, aona miili zitwa nini, ainua mikono yake amkhutubu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia Allahumma taqabbal minna hadha alqurban, Mola tutakabalie na sisi hiki kichache. Hii yote tumeyafanya, tumetoa kila kitu chetu kwa ajili yako ya Allah. Kwa hivyo tukuomba ututakabalie na sisi. Naam, hiki ndio kiswa kifupi cha Karbala ambacho hakikuishia hapa, bali na kuna na mateka kutukuliwa, wanawake kwenda kuzungushwa katika mii, wakatolewa Karbala wakapekwa mpaka Kufa, wakatolewa Kufa wakapekwa mpaka Sham, wakatolewa Sham wakaregeshwa tena Karbala, wakatolewa mpaka wakafikishwa Madina. Ndio Zainab alipofika karibu na Madina, amaliza kiswa changu kwa ubeiti wake wa mwisho, akamtuma bwana mmoja akamwambia, tangulia Madina ukawape habari hini. Habari gani? Ambia, ya ahla Yathriba la muqama lakum, ya ahla Yathriba la muqama lakum. Na nyinyi mtakila tu, hamuna tena makao. Na waqi'an baada ya mwaka mmoja tu kuwa Imam Hussein, Madina peke yake kuliuawa watu wa 1000. Yazid alipeka jeshi akaisaga saga Madina. Na waomba watu mara nyingine ukinena maneno haya huonekana kama ndoto, na ndio Mwenyezi Mungu aliponena kisa cha Nabii Allah Yusuf alinena makana hadithan yuftara. Wende wakasome zitabu za muarikhina, sio wa madhhabi ya Shia, wamsome Tabari, wamsome nani. Bana haramu 1000 walizaliwa Madina kwa raping. Muarikhina wanena maneno. Ilofanya kazi hiyo nani? Jeshi la Yazid. Ndo Zainab akiingia Madina mwambia, ya ahla Yathriba la muqama lakum qutila al-Husayn fa admu'i midraru aljismu minhu bi Karbala mudarraju warrasu minhu ala alqanati yudaru. Ninyi hamuna tena nafasi, mwili umetupa Karbala, kichwa chatembezwa katika mui. Madina sakita, Madina iketizie, hakuna kitu chochote. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia amali zetu na atatupa mahaba ya kuwapenda ahli beiti zake na atatunyoshea mambo yetu insha Allah. Leo tumehatimisha majlisi zetu za usiku. Kesho programu yetu ni masir. Tutaanza au tutakutana hapa saa 1 kamili. Tutakuwa na harakati fulani hapa saa 2 kamili ya standard tutaondoka hapa. Tutarajia katika saa 3:30 mpaka 4 kasrobo insha Allahu taala tutakuwa tumesikilia katika sehemu ya Mkunguni.
Na pale tutakuwa na program, tutakuwa na ziara, tutakuwa na kasida na tutakuwa na ujumbe wa Imam Hussein kwa siku hii, kwa Waislamu kwa jumla na kwa wanadamu wote. Na baada ya kumaliza tutabaki pale takriban kama saa kamili, tutarudi tutembee mpaka tuhatimishe majlisi yetu, na insha Allahu Taala itakuwa tumemaliza yale tuliyoyapanga sisi kuendelea katika siku kama hizi. Insha Allahu Taala tuwe pamoja kwa ajili ya Imam Hussein, tujipambe kwa mapambo ya kuonesha msiba na huzuni, nidhamu. Napenda pia kutahadharisha, si maandamano ya kisiasa, si maandamano ya jambo lingine lolote, ni masiri ya nani? Ya Imam Hussein. Kwa hivyo hatutamkubalia mtu awe na bango linaotoa ujumbe tofauti na ujumbe wa malengo ya nani? Ya Imam Hussein. Kama kuna mambo mengine tutaka kufanya maandamano, tupange siku yake tufanye hayo, lakini ujumbe unaotakikana kesho ni ujumbe wa Imam Hussein peke yake na nidhamu kwa jumla. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.